Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe juu ya ndoto maarufu 20 zisizo za kawaida ambazo ni hatari sana kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani ni wanateseka si kwa sababu tu wameumbika kuteseka, hapana, ila kwa sababu kuna siri ambazo zinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, lakini tumekuwa tukizipuuza. Ndio maana Mungu mwenyewe ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 13 mpaka 16 anakuambiaje? Kwamba mafundisho yetu huwa anatuwekea masikioni mwetu na kugonga mihuri kupitia ndoto na maono, lakini watu wengi tunakuwa hatujali. Sasa leo nataka tujifunze hizo ndoto maarufu 20 zisizo za kawaida ambazo ukiziota jua ni hali ya hatari inaendelea kwenye maisha yako. Kwanza tusome kitabu cha Daniel sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mimi Nebukadreza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi. Nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njonzi ya kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Kwa hiyo twende kwenye maombi. Tamka hivi kwamba kwa jina la Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nang'oa kila pando la giza, na haribu kila mashambulizi na kuteketeza kila ajenda ya adui inayolenga kuharibu maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rudia hiyo sala mara tatu. Sasa baada ya hapo twende moja kwa moja kwenye ndoto yetu ya leo. Je, ni ndoto gani zinazokusumbua? Lazima jiulize. Ni huwa unafanya nini baada ya kuota hizo ndoto? Lazima ujiulize hayo maswali. Je, kuna ndoto huwa zinakuacha na wasiwasi, mashaka, kukata tamaa na hofu kama Nebukadreza ilivyomtokea ile ndoto? Kumbuka, ndoto zisizo za kawaida ambazo huenda zinatokea kila siku kwenye maisha yako na unazipuuza, zinaweza zitengeneze hali ya hatari, kwa sababu Mungu anakupa taarifa, anakuonya, anakuelekeza, anataka akukomboe kupitia ndoto. Kwa hiyo unapopuuza, ina maana jua unaandaa hali ya hatari kuja kuendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo zifuatazo ni ndoto 20. Tunaanza na ndoto ya kwanza. Ndoto ya kwanza ni pale unapoota mnyama aliyefungwa kwenye ndoto. Unaota mnyama amefungwa kwenye ndoto, ina maana gani? Ina maana kwamba kuna nguvu za giza zimekufunga. Kuna nguvu za giza zimekufunga. Unachotakiwa ni kutumia Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 kuharibu kila kifungo chochote ulichofungwa nacho cha nguvu za giza. Ina maana ni mipango ya adui inakufunga, hatima yako inafungwa, nyota yako inafungwa, hatima ya maisha yako inafungwa. Chochote kile ulichokuwa unakifanya unashangaa kinaanza kuharibika kwa sababu ya plani na mpango wa adui. Kwa hiyo haribu hiyo kwa kutumia Mathayo 18:18. Ndoto ya pili, unaona mwezi ukishuka kutoka angani au ukidondoka duniani. Ulishawahi kuota ndoto mwezi unashuka kutoka angani au unadondoka ardhini au unadondoka duniani? Hii ina maana gani? Ina maana kwamba hasira ya Mungu na hukumu ya Mungu inakujia au inakuja kwa mtu wako wa karibu au kwa jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuharibu kila mipango au na kujiweka na kuomba rehema kwa Mungu ili aondoe kila aina ya hasira yote ambayo inapangwa kuharibu maisha yako. Soma Zaburi ya 145 mstari wa 8 mpaka wa 9. Lakini tatu, ndoto ya tatu, unapoona gari linagonga ndege au mbuzi na anakufa. Kumbuka hiyo mifugo ni mifugo ya nyumbani ambayo inafugwa nyumbani kwenu. Sasa unapoota ndoto ya gari au ajali inatokea kwa wanyama unaowafuga, ina maana hiyo ni hatari, inaonyesha kwamba ina maana huenda yale malengo yako yasitimie, ina maana yanaenda kuishia njiani.
Ina maana kifo kwa mtu yeyote wa karibu au kwenye familia kinaenda kutokea, au kifo cha maono yako, ndoto yako, hatima yako, kazi yako, biashara yako, ina maana kinaenda kutokea. Kuna jambo baya linaenda kutokea, kwa hiyo lazima ulikanseli kwa damu ya Yesu Kristo. Baada ya hapa nitakupa maelekezo mwishoni kabisa ni mambo gani uyafanye. Kwa hiyo tuende moja kwa moja kwanza. Ndoto ya nne ni unapoota mtu anakupiga picha. Unaota ndotoni kuna mtu anachukua kamera na kupiga picha. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba upo karibu na roho za giza za familia. Lakini pia hapo ina maana kwamba wanataka kukuangamiza. Kumbuka picha imebeba sura, hatima na mwelekeo wa maisha yako. Picha ndo uhalisia wako. Kwa mtu anapochukua taswira yako, ina maana anaenda kutengeneza, kukutengeneza, kukuharibu, kuharibu hatima yako. Ndio maana ukifuatilia watu wote wanaorogwa, unashangaa mtu anaweza kuchukua picha yako tu aende kuitumia kwenye ishara zake ili akuangamize. Kwa hiyo usikubali. Mwisho wa mwisho nitakupa maelekezo nini cha kufanya. Lakini tano, unashangaa unaota upo kwenye foreni barabarani. Hii ina maana gani? Unapoota uko kwenye foreni, ina maana kwamba ni roho ya kukuchelewesha ipo inakuandama. Ina maana kwenye mipango yako, kwenye malengo yako, kwenye hatima yako, au kwenye kitu chochote unachoenda kukifanya, ina maana kuna roho zimeshajipanga kukuchelewesha au huwa zinakuchelewesha kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kuangalia, je, ni vitu gani ambavyo vimekuwa ni vizuizi kwenye maisha yako? Hakikisha unaviondoa ili usije ukashindwa kuelekeza kwenye hatima yako au kuelekea kwenye hatima yako. Lakini ndoto ya sita ni unapoota daraja linavunjika au linakatika. Hii ina maana gani? Unapoota daraja, daraja ni kitu ambacho kinakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa unapoota linavunjika, ina maana adui anafunga ukurasa wa maisha yako, ina maana unafikia mwisho, usivuke kwenda ngambo. Lakini pia daraja linatumika kama kiunganishi. Daraja ni msingi, njia na mwendelezo wa hatima yako. So unapofikia hatua likakatika, ina maana inatengeneza ugumu wa kufika mbali. Unachotakiwa wewe ni kuomba ili Mungu arejeshe maisha yako, arejeshe mwendelezo wa maisha yako, arejeshe mwendelezo wa hatima yako, usije ukaishia njiani. Lakini cha saba, unaota unaongea au unakumbatiana na mtu aliyekufa au maiti. Ina maana kitu kikishakufa, ina maana hakina uhai tena wa kuishi hapa duniani. Kwa hiyo hicho kimesha kuwa roho chafu. Kwa hiyo ina maana gani? Ina maana kwamba unaenda kuangukia kwenye tatizo kubwa, sio muda mrefu. Lakini pia ina maana kwamba una maisha mafupi. Unachotakiwa wewe ni kutoruhusu hali ya kwanza kuongea na mizoga, kuongea na maiti, kwa sababu hizo ni roho za mafatilizi za kutaka kuharibu hatima yako, lakini pia kukubadilishia maisha, kupeleka maisha yako, kukupa roho ya mizoga ambayo hutoweza kufanikiwa na hutoweza kufika mbali. Sasa unachotakiwa ni kuomba Zaburi ya 118 mstari wa 17 ambayo inasema, sitokufa bali nitaishi nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini pia ndoto ya nane, unapoota unafanya zinaa na mnyama kwenye ndoto. Kumbuka hii si ndoto ya kawaida. Ndoto nyingine zimezoeleka, labda unafanya tendo la ndoa na mtu, labda unakula chakula, unafanyaje. Hizo ndoto zimeshazoeleka, ni za kawaida. Lakini kuna ndoto kama hii si ya kawaida. Kwa unapoona hivi ina maana gani? Ina maana unashambuliwa na nguvu za giza za baharini, ina maana jini mahaba. Hapa anakuwa anataka nini? Anataka uwe usiwe na uzao. Ina maana unakuta yule roho, kwa sababu huwa anakuwa na wivu, anataka usiweze kuingia kwenye uzao, usipate mtoto, usipate mke, usipate mme. Hataki ufanikiwe kwenye maisha yako. Ina maana kila ajenda yoyote inakuwa inafanyika ili kukuzuia, kuzuia hatima yako, kupiga upofu hatima ya maisha yako na kuchukua mwanga wa maisha yako, nyota yako, mafanikio yako. Ina maana kumbuka, dhambi ya uzinzi ni dhambi ambayo inafanyika juu ya mwili wako, ambayo sasa inakuunganisha na mikataba. Zinaa ni mkataba unaingia nao. Kwa hiyo mkataba umeingia na nini? Umeingia na jini. Unapoingia mkataba ule, ina maana unakuja kufunga kila hatima yako.
Sasa unachotakiwa ni kutokubali. Unapoamka kwenye ndoto, umeota ndoto ya hivyo, usikubali ile ndoto iishe tu, ichukulie ya kawaida. Hapana, lazima ujue prayer point, uombe nini kwa Mungu ili akusaidie kucancel kila ajenda ya adui. Lakini ndoto ya 9 ni unapoota una mfagio uliovunjika au uliosambaa. Kumbuka maana ya mfagio nini? Mfagio unamaanisha familia, umoja na upendo. So unapoota mfagio umevunjika au kusambaa au katika katika, ina maana una matatizo makubwa kwenye familia yako. Ina maana unaenda kuwa na mikwaruzano na jirani yako. Ina maana hapato kuwepo umoja, hapato kuwepo amani, hapato kuwepo hali ya kuwa na maisha mazuri ndani na majirani zako. Lakini 10, unapoota unafunga ndoa na mtu usiyemjua. Ushawahi kuota unafunga ndoa na mtu umjui kwenye ndoto, lakini unafunga naye ndoa? Ina maana gani? Ina maana kwamba unaenda kupata matatizo makubwa kwenye ndoa yako. Ina maana unapofunga ndoa na kitu kama hicho, linakuwa ni roho la giza, roho ya jini mahaba ambayo inakuwa inakuja kuchukua na kuchukua hatima yako. Ina maana kuharibu maisha yako ya ulimwengu wa mwili na kupeleka kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaingia mkataba kwenye ulimwengu wa roho na kitu kisichoonekana ambacho kinaharibu maisha yako. Lakini pia ina maana kwamba unaenda kuvutia watu wasio sahihi kwenye maisha. Ushawahi kuona upo kwenye mahusiano, wewe kila siku ni kuandamwa na wapenzi wasio sahihi, mahusiano yasiyo sahihi, unaachika kila wakati. Jua ni roho zinazoshambulia maisha yako kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia unashangaa hapo una mahusiano na adui yako. Unashangaa sasa hapo unaingia kwenye mikataba. Kwa hiyo anza kuchunguza wale watu wako wa karibu. Unaweza ujikute unatengeneza urafiki na mtu ambaye ni adui ili aje kukuangamiza. Lakini ndoto ya 11 ni unapoota haufiki mwisho wa safari yako au hatima yako. Umepanda gari lakini hauelewi gari imeishia wapi. Ulikuwa unatembea unasafiri, lakini hujaona mwisho wa ile ndoto au mwisho wa ule mwelekeo umeelekea wapi. Ina maana ni unknown direction, unknown vision, unknown destination. Ina maana gani? Ina maana adui anakuchelewesha kwenye maisha, lakini pia ina maana kwamba hauwezi ukafika kule unakoelekea. Ina maana kuna vizuizi hapa njiani ambavyo havitokuruhusu kutimiza hatima ya maisha yako. Lakini ndoto ya 12 ni unapoota kwamba mkono fulani ukikugandamiza chini. Yaani ushawahi kuona upo sehemu, yani unaona kama mkono unakupress kama ni kichwani au ni tumboni au ni, lakini kukugandamiza kama kukandamiza kutaka kushusha chini. Hii ina maana gani? Hii ni ishara ya kifo, kupoteza nguvu, kupoteza mafanikio, kufirisika kwenye maisha, kuondoa kila kitu chako na kukushusha chini, kukuelekezea chini kabisa, kukuangusha chini. Lakini pia hapo adui anakuwa anaondoa hekima yako, maarifa yako, ubunifu wako, kibali chako na kuharibu mafanikio yako. Kwa hiyo usiombe, usikubali, lazima uombe Mungu arejeshe kila kilicho chako. Ina maana nitakusaidia tu mwishoni instructions za maombi ambazo utazifanya, vifungu vya Biblia utakavyosoma, lakini na mfungo uchukue wa siku ngapi. Lakini 13, unapoota roho ikiingia kwenye mwili wako. Ulishawahi kuota, yani upo ndotoni lakini unaona kama kitu, roho fulani inakuingia na unaishangaa hauioni. Sasa hapo ina maana gani? Ina maana kwamba, maana yake ni kwamba unatoa ruhusa kwa mashetani, nguvu za giza kuharibu maisha yako. Ina maana kuna mipango ya adui, kuna uchawi, kuna ushirikina, kuna mashetani, kuna mapepo, kuna adui, kuna roho za wivu, roho za giza, roho za roho mbaya, roho za mikosi, Roho za kushindwa kuendelea kwenye mahusiano zinakuingia ili kuharibu. Kwa unachotakiwa ni kukemea kila roho yoyote ambayo inalenga kuharibu hatima ya maisha yako. Lakini 14, unapoota umevaa ndara zote au viatu. Ulishawahi kuota umelala lakini unaota umevaa ndara au unaota umevaa viatu? Hii ina maana gani? Ina maana kwamba, inamaanisha ni roho ya kuaibishwa. Kama umevaa mguu mmoja au umevaa miguu yote, Hii inamaanisha kwamba unaenda kupoteza neema yako, unaenda kuwa embarrassed, unaenda kupata mikosi, kwa sababu ukiwa umelala alafu unaota umevaa viatu, umevaa ndara, Hii ni hatari. Alafu ina maana pale unaenda kuandamwa na roho ya mikosi, roho ya laana, roho ya kushushwa. 15, unapoota kiti kipo wazi. Ulishawahi kuona upo ndotoni lakini unaona kiti hakijakaliwa na mtu? Ina maana hapa cheo chako kinaenda kupotea, au unaenda kupoteza kazi, unaenda kupoteza masomo, unaenda kupoteza mke, unaenda kupoteza mme, unaenda kupoteza familia, ndoa, unaenda kupoteza kitu cha karibu, marafiki wazuri, au position, au nafasi, au cheo. Ina maana hapo kuna kitu kwenye maisha yako kinaenda kuwa wazi. 16, unapoota upepo ukipeperusha nguo zako au unaota upepo unapeperusha pesa yako. Hii ina maana gani? Adui anajaribu kukuaibisha, kukuweka wazi, kukuweka uchi. Ina maana unaenda kupata matatizo kwenye uchumi. Upepo una maana gani? Ni nguvu ya giza ambayo hutoka baharini. Kama unavyojua bahari huwa ni kitovu cha uchawi. Kwa hiyo ina maana ni roho za giza zinakuja kubeba kila kilicho chako na kukuaibisha. Lakini 17, unapoota mtoto akinyea mwili wako, ina maana gani? Hapa ina maana kwamba ni roho ya giza ya mtoto inapanda machozi kwenye maisha yako. Unashangaa unafanywa uonekane mtu asiye na thamani, mtu wa ovyo, mtu ambaye unaweza uonekane ni mwanamke hujaolewa, lakini uonekane kama umeshaolewa. Yaani hakuna mtu atakutokea, hakuna mtu atakutongoza, hakuna mtu ataweza kukutamani kukuoa au kuolewa kwako. Ni mwanaume unashangaa unakataliwa, ni mwanamke unashangaa unakataliwa. Ina maana kinyesi ni roho ya kukataliwa, kizuizi. Ndio maana watu wengi unashangaa mtu anaota kinyesi alafu anakuja anashangaa kimepakwa ndani ya nyumba au kimepakwa sehemu. Ina maana hizo zote roho giza linakuwa limetengeneza roho ya vizuizi, kukataliwa, mashambulizi. Unachotakiwa ni kunywa damu ya Yesu Kristo ili kujisafisha kwa jina la Yesu Kristo, kila pando lililopandwa na Bwana ili likang'olewe. Lakini 18, unapoota mshumaa unazimika ghafla pi ndotoni, mshumaa unazimika, ina maana gani? Unashangaa kwamba sasa unaenda kutembea na woga, wasiwasi na hofu kwenye maisha. Unaenda kushambuliwa na madeni, matatizo, roho ya kushuka, roho ya kukataliwa, roho ya kukosa mwelekeo, roho ya kushuka kiuchumi, roho ya kupoteza mwelekeo. Kama ni ndoa unapoteza mwelekeo, kama ni kwenye biashara unapoteza mwelekeo, kama ni kwenye kazi unapoteza mwelekeo. Ina maana hapo unaenda kupoteana na kuandamwa na mikosi na giza linaenda kutokea mbele yako. Kumbuka, mshumaa unaashiria nini? Nguvu za Mungu, maono, malengo, mafanikio. Na ukiota mshumaa tu unawaka unawaka kwenye ndoto, ina maana hapo ni Mungu anakuonesha maono kwamba unaenda kuibuka, unaenda kustawi, kuwa na maono, kufika mbali, kuwa mtu mwenye maono na kutimiza malengo yako. Lakini 9, unapoota unakula chakula usichokipenda kwenye ndoto, ina maana gani? Unawekewa au unamezeshwa uchawi, matatizo, sumu, ugonjwa, vifungo, vizuizi. Ina maana kuna kitu kinapandikizwa kwenye maisha yako kisicho cha kawaida ambacho kinaenda kuharibu system ya maisha yako na mafanikio yako. Ina maana adui anakufunga. 20, unapoota unafanya kikao cha kifamilia kijijini. Hiyo ni ndoto ya mwisho. Unapoota unafanya kikao cha kifamilia kijijini, ina maana hapo unaingizwa kwenye mikataba na ajenda za kishetani. Kama unavyojua vikao vya vijijini au vikao mbalimbali, ina maana vinaendekeza ajenda ya adui. Kama ni vya kijijini, ni vya kifamilia. Kwa hiyo hapo kuna mipango ya adui inapangwa ili kukuangamiza, kukuaibisha, kukuteketeza na kukuharibia maisha. Unachotakiwa sasa, omba sala hii mara tatu. Sema hivi kwamba kila nguvu ya giza inayotaka kuniharibia hatima yangu, kufa kwa jina la Yesu Kristo, kufa kwa jina la Yesu Kristo, kufa kwa jina la Yesu Kristo. Omba mara tatu, lakini fata pia maelekezo haya. Ingia kwenye mfungo wa siku 7 wa Maombi kibiblia. Inawezekana ni ndoto moja, mbili, tatu au zote. Ingia kwenye mfungo wa siku 7 kwa masaa 12, asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka kwa siku 7. Lakini pia unachotakiwa kufanya ni nini? Kwanza, toa maisha yako yote kwa Yesu Kristo. Na kama hujamkiri Yesu Kristo, nataka utamke maneno haya. Sema, kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo na kukiri wewe Kristo, na kukiri wewe Yesu Kristo, uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nataka unitoe kwenye kitabu cha hukumu, uniandike leo kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimefunguliwa, nimebarikiwa, nimetakasika, sitoteseka tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema asante Mungu, asante Yesu Kristo kwa kunikomboa na kuniandika kwenye kitabu cha uzima wa milele. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Maelekezo ya tatu, lazima ushughulikie hiyo ndoto yako. Ndoto ni ipi? Anza kudili nayo kwa kufata maandiko hayo matakatifu na kuomba na kufunga. Lakini nne, andika ndoto hiyo kwenye karatasi, alafu ombea hiyo ndoto, Mungu aibatilishe ili isije ikafanya jambo lolote kwenye maisha yako. Sasa omba hivi. Kwanza, kila nguvu za giza za uharibifu kwenye maisha yangu, nguvu za giza ambazo ni za uongo, za kuharibu hatima yangu, kufa kwa jina la Yesu Kristo. Maombi la pili, omba hivi: navunja kila mpango wa ndoto mbaya kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Tatu, tamka, narudisha hatima yangu, nyota yangu iliyochukuliwa na mkono wa giza na ufalme wa giza kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya hapo sasa malizia na vifungo hivi vya Biblia, visome kwa siku 7. Zaburi ya 100, Mathayo 15:13, Zaburi 35, Zaburi 27, Isaya 44:24, 25, Kutoka 23:23, 28, Hesabu 23:23, Zaburi 118:17, Isaya 60:1 mpaka 22, Isaya 10:27, Kumbukumbu la Torati 33:24, 25, Zaburi ya 150. Narudia tena, Zaburi ya 100, Mathayo 15:13, Zaburi ya 35, Zaburi ya 27, Isaya 44 mstari wa 24 25, Kutoka mstari wa 23, Kutoka sura ya 23 mstari wa 23 28, Hesabu 23 mstari wa 23, Zaburi 118 mstari wa 17, Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 22, Isaya 10 mstari wa 27, Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24 25 na Zaburi ya 150. Mungu akulinde, Mungu akubariki, Mungu akutakase na Mungu akurejeshe kila kilichochukuliwa kwenye maisha yako kirahisi sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.